Weye muhya, wakati unaolewa, mume wako anapokea salaire. Mume mzuri anakuonesha salaire, anakuambia hii itafanya besoin za munyumba, munafanya besoin za munyumba, kisha kunabakia pesa zimoya, anabeba zile pesa anakuambia hizi zitasaidia juu ya besoin zangu zingine. We dada, hapana kusirika, hapana kuanza kujilamenter. Kitu utajiambia we ambaye unataka kujenga bunyumba ni nini? Mbele niingie maisha ya huyu kaka, maisha ya huyu bwana, alikuwa na bandugu yake, alikuwa na barafiki benye balimusoutenir mpaka hapa kwa nafikia leo, alikuwa na bandugu benye balimusomesha, iko na familia yenye ilimusaidia, iko na mama mwenye alimuzaa, iko na bandugu yake benye balikomala pamoja, benye anaweza kusaidia. Bamuhya mingi biko na korogana na babwana juu ya franka. Problème ya franka ni ya nguvu sana mcouple. Tant que aujajitia ile kitu mukichwa ke mume wako akipata pesa anapashwa kubakiana part ya kufanya amo besoin zake na kushughulikia bale bandugu yake, barafiki yake bamo benye balimusaidia kumusoutenir maisha, hautajenga bunyumba. Wakati bwana anafanya besoin zote za munyumba, munalipa mafacture, munalipa garantie, munafanya bitu, ile ambayo inabakia hapana kuisirikia. Acha mume wako ile ambayo inabakia afanye amo besoin zake. Acha ile ambayo inabakia mume wako ashughulishe ama kutendea wale watu wengine mema. Hapana kukuwa égoïste. Ukikuwa égoïste, kesho bwanako ataanza kufuchika, hata kuonesha tena salaire yake, ataanza kudanganya anapokeaka 200 na anapokeaka 1000. Jua na yua égoïsme yako, unajipenda sana. Kama bwana yako alikuwa na batoto mbele ya kuoa, kama ni célibataire mwenye alizaa mtoto moya bawili mbele ya aowe, hapana kusema ile franka unebeba wapi, ile franka inaenda wapi, yote inapasha kuishia mnyumba juu tulioana. Hapana, hautajenga bunyumba. Kama unataka kujenga bunyumba, acha bwana yako ashughulikie bale batu bainje. Akisha kufanya besoin za munyumba, munaweka ya projet, munapanga ile ambayo ilibakia, acha mume wako. Kama anakunywaka pombe, muache aende akunywe na barafiki yake abauzie pombe, eh? Acha kufuatilia mume wako pesa, unamfuatilia kumcontrôler, no, haiko bien. Ule bwana kesho ataanza kukukimbia na kufuchika bya mingi, na hautamfaa kitu akishaanza kufuchika mama, hmm? Hautamfanya kitu, kesho ataanza kufuchika bya mingi, entrée yake tena hautakuwa unaona, ataanza kuwa nakupatia yenye anataka, hautayuaka tena projet zake. Ile iko inaua na kuharibisha ndoa za mingi. Wakati unaingia mndoa, jiambie hivi: huyu bwana iko na familia, huyu bwana iko na baloko, iko na bandugu, iko na bakubwa, iko na batu benye balimusaidia, surtout ile bandugu yangu. Unakuta bwana unamkuta ashakuwa na kamoyen, auye kwenye alianzia jana, auye nani njo alimuunga mkono njo afikie pale. Mais wewe unafika tu unasema no, vile nimeolewa kila kitu inaishia hapa déjà. Ifo makuta yote inaonekana hapa, ifo makuta yote tunaipangia, ifo makuta yote inaishia mnyumba yangu. Hautajenga bunyumba, hautajenga bunyumba mama yangu, hautajenga bunyumba dada yangu, ukienda na hizi tabia mndoa. Kitu ingine juu ya telefone za bapapa, telefone ya mwanaume. Mwanamke mwenye anataka kujenga bunyumba yake akaramuki yake kutelefone ya mwanaume, akaramuki yake kutelefone ya bwana, akaramuki yake kutelefone ya bwana, s'il vous plaît. Kama unataka bunyumba yako iendeleye bila misukosuko, acha kuwa na gusagusa telefone ya bwana yako, sababu kama unazoea kila mara kugusagusa telefone yake itakuwa saa drogue. Utaanza shindwa kuacha kuigusa saa yote, akilala tu na ngoa alale uguse. Aliongea na nani? Eske aliongea na mamake leo na dadake fulani bali nisema? Eske haiko unaongea na baex, haiko ongea na babibi, eske nini? Utavunja bunyumba. Achia bwanako espace yake, anapasha kubakia na ka intimité kake, hata kama mlioana. Hautaingia maisha yake yote yote kumcontrôler, kumtia kumikono yako. Hapana. Ule bwana hataendelea na kupenda. Kama unapenda, aendelee na kupenda mume wako. Mwachie espace, mwachie hewa apumue. Bengine bamama biko sa benye biko possédé, saa yote kutelefoni ya bwana narukia asome ma message, saa yote kutelefoni ya bwana narukia, nini alisema, nini alifanya, iko na babibi.
Wakati uko unarukia rukia telefone ya bwana, hautamubana mu vraie infidélité. Utakuwa unabana bule ma message bwa yuluyulu, bule ma message bwa bongo bongo, iko ongea na banamuke ba yuluyulu tu. Ijapokuwa mtu mwenye anatesa bwana yako, mwenye anamsumbua, mwenye anaongeaka naye vya dire vya grave, iko pale, hautambanaka. Lakini wakati we mama unabakia mkamilifu, uko na roho ya mzuri, uko mwanamke mtulivu, soumise, Mungu anakuletea ile mahabari, anailetaka hivi kusaani, yote unaipata, yote unaiona, yote unaijua. Au utakuwa unagusagusa ku telefone, unaweza kuwa tu unaikala d'un coup telefone pale inasona, unaona ma message, unashituka, unakuwa curieuse, curieux, unaangalia, unasoma, nasema njoo bwana kwa moibi kweli. Wakati unamubana vile, wakati ya kwenda na bitafuta bitu bitakukuia, bikisha kukukuia bitu vinafika pa unabibana, bwana atakosa vya kusema, atashindwa kukana, ataanza jicomporter sa bébé, atakuwa sa bubu, ataanza kulomba pardon, pardon chéri wangu, mi haiko mie, mi simupendake, we tu njo mi napenda, we njo bibi yangu, unisamee. Lakini wakati saa yote uko nagusagusa telefoni ya bwanako, kuna mbanabana kuna vitu wa ovyo ovyo, atakatala, atakwambia haiko mie, ule haiko mie. Juu mwanaume atona mubana mbele aitike, c'est pas facile. Mwanaume haitikake facilement, lakini wakati unamubamba, Mungu anakuletea ye hivi na preuve zote, atashindwa kukana, atashindwa kuganga, atashindwa kuganga. Tuache kufouiller matelefoni ya babwana. Telefoni ziko zinaua bunyumba za mingi, telefoni zinaharibisha mafoyer za mingi. Bandugu yangu, tupunguze ile mambo ya kwenda na fouiller matelefoni. Tuache ba mama. Najua kuwa haiko facile, ila jikaze, jikaze mama, uache kwenda na fouiller fouiller telefoni ya bwanako.